Thank you very much. Karibu tena kwa mara nyingine. Hii ni show yako unayoipenda ya Love and Light, na vijana hatumariki kwa sababu wazazi hawaambiliki. Kwenye mahari wanaitisha bei za magari. So twapiga tu, tafuta nini nini, amekubali, ameingia boksi lako, piga mziki, tamali tulie. Mambo ya ndoa nini hatutaki. Shangazimentor yuko hapa atatuambia, je, mbona wazazi watukandamiza mzee, na unajua siku hizi maisha magumu, corona yatutatiza, alafu kazi zenyewe tabu. Nataka kuoa kweli, ubachela umenishinda. Shangazimentor, karibu kwenye show.
Asante sana.
Ndiyo.
Na kama kawaida ni mimi host wako Shangazi the Mentor.
Yes.
Sasa umeleta hilo hoja kuwa vijana hamutaki ama hamuwezi kuoa kwa sababu wazazi wamepandisha mahari.
Hatutaki kuoa. Hatuwezi kuoa, maisha magumu.
Kwa ufupi hawataki na wasichana wao mpaka muwalipie vizuri.
Ndiyo. Bei ziko juu. Wewe unitisha, ninakuja, ninampenda, tumpiga story, tumekubaliana, nakuja naye kwako. Story ngizisikiza. Nataka 600,000.
Na msichana umempenda,
Nataka 300,000. Tumpendana kweli? Nitazitoa wapi 300,000 mwenyewe kule kubambanya?
na msichana umemsuka ameiva kabisa, ashaoza.
Tushamalizana mimi na yeye, bado tu wazazi tupe pete, mambo yaende fresh.
Ndo hapo msichana umemsuka mwenyewe ashaoza kabisa na mapenzi, ama amenogea kwa mapenzi.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Ndugu yangu, basi hamtaki kuoa.
Kwa nini?
Maanake kama mmependana sawa, kuna ile radhi ya wazazi, tupate radhi ya wazazi, wamchukua kihaki, lakini mumeenda kwa wazazi, msichana umeongea na wazazi, umekuja na familia, wamekwambia haya, milioni ndio mahari ya msichana.
Ndiyo.
Mwenyewe huna hiyo milioni na 100,000. Ukosa kuoa ni ujinga wako. Maanake hata banki utaenda una 100,000 kwenye akaunti na utapewa milioni na utalipa polepole.
Shangazi wanitatiza. Sasa mimi niingie kwenye ndoa tayari na nina deni la shilingi milioni 9, 900,000 nadaiwa.
Kweli kabisa, ukweli kabisa.
Au urongo? Kwa mfano kipi? Napenda kipi hapo? Sababu nitampenda.
Msichana wacha nikwambie, mzazi hawezi kuzuia watu wawili ambao wamependana. Maanake nikikaa pale nyumbani, wewe baba hutanipa kile huyu mume wangu yuenda kunipa. Siku zote wanabaki na hicho. Lakini pia saa zingine wazazi wamezidi, wana ile tamaa isiyopita kiasi.
Ndiyo.
Lakini pia wanasema ni makosa. Kwa sababu gani? Ni kama wamuuza yule mtoto wako. Na kuuza wewe, hata ukiregeshwa kwa jeneza shauri zako, si nimelipwa? Manake ni kama kuuza mtoto wako vile. Mimi kile najua chafani, yule mzazi uwe na radhi na yule mtoto wako, mimi nampeana na unaangalia pia ile familia, uwezo wao ni huu. Si kupeana mtoto wako ni kama wamtupa.
Anti hiyo kaangalia, hiyo shangazi hiyo kaangalia familia pia tutatiza. Yeye angalia tu mtu ankuja, wewe ankuja jieleza, basi anacho nchake, hana nchake, lakini cheki iwe tule simple kwamba bana cheki mtoto wangu umempenda huyu, cheki tafuta shilingi 15,000, tafuta shilingi 3,000, gunia cha mchele nini, watu wale stories ishi. Lakini watu kuniambia mwanangu sijafanya maisha, sijapangana naye chochote, mimi nikupe 900,000.
Yule, kumbuka yule mtoto wako kule andako pia ana maisha.
Ndio.
Ukimkamua huyu kijana umkamue mpaka abaki hana, mkifika kule nyumbani mtoto wako aanze kulishwa omena kila siku na ulikuwa umemzoesha asali, itakuwa ni makosa.
Ndio hayo nakwambia mimi sasa.
Kwa hivyo wazazi wengine waache uzembe, waache tamaa. Yaani ni kama wamuuza ule mtoto wako na ni makosa.
Ndio.
Na kama hawataki kusikia basi muoe mwenyewe, wewe baba muoe huyo mtoto wako awe ni mkeo.
Ndio maana sisi twapiga na tulie.
Umenifanya hapo nicheke. Yabidi mupige kabisa. Vinatokezea. Unakuta sasa mtu hata yuenda kujitambulisha kwa nataka kumuoa mtoto wako, sasa ile ashamjaza mimba.
Kweli.
Vitu vingine kama hivyo vinachangia.
Hiyo ni changamoto, lakini cheki maisha saizi.
Vinachangia kwa sababu gani? Wanafanya kusudi vijana.
Sasa sisi maskani tukikaa huwa tuambiana kabisa. Demu wote mwanzo ni mzuri sana, ukicheki ni msupu mpaka jazi ni nini? Kavu kavu. Kwa sababu gani? Ukishamdunga mimba waletewa.
Wala waambiwa haya na mahari.
Wapewa kabisa. Tena ukitoa basi hata mzee utoe hata shilingi. Hapo ndio usitoe kabisa ile choko ile utoe na utapewa.
Ndio hapo mimi nasema kijana naye pia kama ameenda mahali bwana, baba mzazi ama ni bavia amekwambia sijui mahari nataka 10,000 ama ni 100,000 ni laki ngapi, na huna una 10,000. Ukikosa kuoa pia wewe ni ujinga wako. Maanake kama kweli mmependana, chukua nini, msingoje. Chukua nini, maanake heri kama mko kwenye ndoa, muzini mkiwa kwenye ndoa kuliko kama mko nje ya ndoa.
Ndio.
Sawa, mchukue wewe wako. Ujiepushe na maradhi kule nje, ujiepushe na temptations zingine, angalau utakuwa na mkeo.
Ndio.
Lakini wazazi pia nao wanafaa wa consider. Maisha ya sasa ni magumu.
Kweli.
Kila kitu kimepanda bei, si nyumba, si chakula. Yule mtoto wako pia akichukuliwa kwenye ile boma, utataka atunzwe, avae vizuri, ale vizuri. Kwa hivyo kina baba ama ambao watakuwa ni mabavia wanafaa wapunguze. Wasiwe na tamaa, ni kama Yule mtoto ni kuwa nimemlea kweli nalipiza. Hapana, yule mtoto yuenda kule, manake hata kwa dini ilisema utatoka kwenu
Alafu kuna familia zingine bado wankubali ushaingiza mtoto wao boksi, ushapewa yule mtoto, lakini katika ile mahari hata kama wankulipisha kidogo ama wankulipisha nyingi, lakini ile boma lao yule mtoto toki naye.
ufuate mtu wako.
Waoa kwa chumba wakapo hapo.
Sasa utakuwa umeolewa wewe, ambapo ni makosa. Mimi napenda kuongea ukweli. Siku zote ukioa bibi, ondoka naye mkajenge maisha yenu. Lakini ukisema utakaa pale kwenye boma, yule mtoto hakuna siku atapanua akili ajue mimi sasa niko na kwangu.
Ndio.
Itakuwa hata mmekosana kitu kidogo, mpaka zile siri zenu za ndani, mama, baba, nimefanyiwa, unaona. Itakuwa wale familia bado ni kama wanamcontrol. Usifanyie vile, ni mapema, usimtie mimba saa hii, waona, hutakuwa na uhuru, utakuwa kama umeolewa pale. Siku zote ukipata bibi, fanya bidii yako, jitoe. Hata kama una kisehemu, kwa kodi, kaa mbali na familia ya wazazi wako, upande wa mke.
Sasa shangazi, wewe kwa maoni yako labda ungependa mtu kama kweli ni uko kuoa na talaka na nini na nataka kuoa, napenda, nimemfurahisha, nataka tukae naye kiasi gani ambapo labda ni kiwango ambao neutral ambacho labda nikitajia mimi kama kijana nisiboeke na nikute basi pacha nijipige pige nichukue.
Mimi kusema ule ukweli, mimi sioni mahari kama inafaa kupita 50,000 kwenda juu.
Ndio.
Sioni. Tena hata 50,000 mwanzo ni ya kazi gani? Maanake mtoto wako humuuzi, haendi kufa, haendi kabisa. Yule mtoto wako yuenda kuanza maisha yake, yuenda kupata kitu kile wewe baba huwezi mpa.
Ndio.
Mimi usemangi mama, wanasema baba. Maanake yutoka yuenda kutafuta mwanamume mwenzako. Wewe baba si mwanamume, mbona akatafute mwanamume mwingine?
Ndio.
Umeelewa? Yuenda kutafuta kile wewe baba huwezi kumpa. Kwanza hata ingewezekana mimi ningerudi nyuma ningesema yule bwana ndio yafaa alipo mahari, ambaye mwenye kumchukua mtoto.
Kwa sababu yeye wakilisha yeye.
Yule ndio yuenda kwanza sasa kumlea, awe na kwake, amzalishe. Si yuenda kuanza maisha yule msichana.
Ndio.
Mimi ningeulizwa kivyangu, ningesema hiyo mahari yafaa ilipo bwana. Maanake ndio yomchukua yule mtoto kwenda kuanza kumlea vizuri. Lakini we baba umeitisha 300,000, umeitisha 2,000,000. Yule mtoto amwambia nini? Utakuwa huna hata sei pale kwa yule mtoto. Hata akienda ngolewe meno yote. Wewe baba utakuwa huna sei, ulimuuza yule mtoto wako. Na ndio unakuta ndoa nyingi yani unaambiwa ni wetu. Hata wafanya kuregeshewa wakiwa kwenye jeneza. Maanake ulimuuza. Yule mtoto ulimuuza, si wako tena. Lakini elewaneni na ile familia ya bwana, kiwango kiwe ni friendly, yani cha urafiki. Mtoto wetu tutafanya kukupa. Yaani hata yule baba utakuwa na sauti ya kumwambia hapa nyumbani alikuwa hata aguswi. Kwa hivyo hata akija kwako usimguse.
Afali masharti nayo atapungua, maana kuna masharti mengine pia waenda sawa, ile la mahari unkwenda umeambiwa labda utaliweza ama utaliweza.
Usimweke alama.
Lakini bado kuna ile kabla ya harusi kuna kile kikao cha kwamba wapo list uenda fungua wholesale.
Cha mama, kikapu cha mama.
Wapo list ambao kucheki hivi mzee na kanta nusu hiyo mwanangu ukifika yani mpaka mwenyewe vidole kupasuka.
Sijui cha wajomba.
Na huwa mambo gani sasa?
Bado mimi narudi nasema kuna watu bado wanafuata zile mila yani ambazo zilipitwa na mababu, yani zile mila za mababu zetu, kikapu cha nyanya, sijui kuna furushi la shangazi. Wanaingilia wapi? Wanaingilia wapi? Watanisaidia kwenda kumenyana kitandani? Watanisaidia kwenda kupushwa wakati wa kuzaa? Tukiwa na ndoa pale kwenye nyumba kuna vile watakuja kunisaidia? Ni uongo. Vitu vingine bwana, mimi naona wazazi ni tuende kulingana na wakati vile huko. Ni vile twasema tu tunataka kufuata mila tuitishe mahari, lakini ningesema mtoto wako amefika mahali anataka kuolewa.
Ndio.
Wakiamua wao kuja kusema mama, tutaregesha shukurani kwa sababu huyu msichana umetupa na tunaona umemlea vizuri na tumefurahia, shika, kubali kile umeletewa. Usianze kusema mimi nataka ya kazi gani?
Alafu pia kuna wakwe wengine ambao tayari sharti la mtoto ni kwamba zunguka unavyozunguka usiniletee maskini hapa. Zunguka unavyozunguka usiniletee mwenye Range Rover hapa.
Kwa
Sasa sisi ambao akili zetu bado ziko chini tufanyeje?
kuna hao sasa ndo mimi nakwambia wanatumia watoto wao wa kike kama biashara.
Ndio.
Na ndio maana mtoto kama yule akiolewa kule yuenda teswa. Na yule mwanamume ni kama nilikulipia. Unajua, wacha mwanamume appreciate mwenyewe, mimi nimekupenda mpaka hata mamako naona nimpelekee gari, maana ameamua mwenyewe, hakulazimishwa. Ufanye mtu wakachanga ufanye harambee huko achukue madeni kisa na maana hajalipa mahari. Atakuwa na uchungu na yule mwanamke. Mpaka akija akiwa na stress zake, yuona mimi nimekona ama nafilisika sababu ya huyu mwanamke. Yamgeuza yule mwanamke ndio yuko nini? Punching bag, which is bad.
Punching bag.
Ambia kijana uwezo wenu ni gani? Mko na fulani. Huyu ndio uwezo wenu. Mmeamua mulete hii. Hichi ndio tumeleta, twakupatia mtoto wetu kwa amani. Tuwaomba tusisikie. Yaani unabariki wale watoto na maneno mazuri. Si kuacha baada ya harusi mtu ana stress mpaka yaani umefanya harusi one week, the next week umeanza kuwa mzee. Sasa kisa na maana ni stress zile unapatiwa.
Kwa kuwa bwana ashalipa mahari, ashachukua mikopo, ashaomba kwa marafiki, yani mpaka akipita kila mahali aitwa baba madeni.
Ndio.
Kisa na maana akakulipia mahari. Umekuja umeingia kwenye nyumba, bwana kile kidogo anachopata yataka punguza yale madeni ndio murudi muishi maisha ya kawaida. Lakini mwanamke unamea kiburi, unamdharau, ushambandika majina mume suruali, una chochote.
Yeah. Yeah.
Huyo ndo wakuwa. Ndio wale wanawake wanaambia ni wakuachwa. Tena unaachwa na sikuhurumii. Kwa sababu umempenda bwanako kwa shida na raha. Tena bwana alikukalisha akakwambia, tena mengine unajionea. Maana atakwambia nimeitishwa pesa fulani, nimeng'ang'ana, nimelipa hivi, itabidi tulipe madeni. Kama kweli ulikuwa unampenda yule mwanamume, mwanamke ni wa kuficha siri ya mume wake.
Ndio.
Manake ndoa zina ups and downs, zina mambo mengi ambayo machafu na mengine mazuri, mengine hata si ya kusemeka, lakini unayaficha. Wakati mwatoka kwenye mlango wenu tu hivi, ya ndani yanabakia ndani, ya nje mengine. Mwacheka mpaka ile jino la nje linaonekana, kumbe hata mmelala njaa huko ndani ya nyumba. Si kitu kidogo ushakimbia kwa babako, ushaanza kumtangaza kwa marafiki. Wanawake tuna upungufu huo. Bwana kila siku yakuletea, lakini siku ile atapungua. Siku ya kwanza umemsaidia, ya pili, ya tatu ushaenda kumpakaza. Mpaka wasikia kuna kikao cha jamii. Ni makosa. Mwanamke mpumbavu ndio ubomoa nyumba yake, bali mwenye busara ndio ujenga nyumba yake.
Ndio.
Mimi hivyo ndo nitakwambia. Kwa hivyo ushaingia pale umekuta situation ni ile, adjust. Kuwa kama chura, akiingia kwenye maji baridi, akiingia kwenye maji moto yujipanua, yujipanua mpaka pale hawezi kuzuilia tena.
You cool down.
Unaona? Hapo ndo yuachilia, aanze tena. Sasa mwanamke yafaa hivyo. Bwana amepungukiwa, kubali mapungufu yake, mfichie siri yake. Wewe uko pale kama kumliwaza. Unaona, hata kama mmekula sima na mweza kula sima na tomato na chumvi, lakini mkawa na furaha na mapenzi ya ajabu.
Kweli.
Kabisa ni yule bora ni waamlisha mpaka yeye mwenyewe yona hiyo la kuku, lakini wala tomato. Unanielewa? Hata ina kitunguu, kachumbari ya tomato na chumvi, lakini kukawa na raha. Kwa hivyo kama bwana ana mapungufu, kumbuka amepungukiwa sababu yako akulipia mahari. Lakini pia kina baba wasiuze watoto wao.
Mama mkwe ushamlipa, ujue madeni yake yote alikuitisha, umemjingangana ukampa.
Na kwa umepeleka vikapu.
Alafu demands sasa. Kuna baba, kuna hivi.
Nataka.
Baba kesho kuna hivi. Sasa washangaa alikuitisha milioni ukaganganya ukalipa, lakini bado kuna baba mwanangu, baba mwanangu. Zile nazo tuzipeleke wapi?
Tunakwambia kuna wazazi wengine wanatumia watoto wao kama chambo. Ndoana uitie barini uvue. Wasichukulie mabwana za watoto wao kama biashara. Unaona, kuna wengine wanaona mtoto wangu ameolewa sasa, ameolewa na benki. Wewe ndo una hizo printing papers, una print papers. Bwana ya mtoto wako si bank. Una bwanako msumbue. Mtoto wako pia jua wafaa umpe nafasi ya kujijenga. Kama vile mama umejijenga na boma lako, anafaa anze na familia yake sasa. Lakini sasa ukiwa wamdondoa kila saa, yule mtoto atakuwa saa ngapi? Ndio itafika mahali hao wazazi waanze kusema alimuoa mtoto wetu hata anamtesa. Anamtesa wapi? Ingalipo nyinyi wazazi kila saa twataka baba, twataka, kwani wewe bwanako haoni, sina sijui kamisi, sina kiatu. Kwani bwanako yafanya kazi gani? Ni vizuri wazazi wapatie watoto wao nafasi wakati wameolewa. Mama nenda kwa amani, hata nakusaidia kuomba Mungu. Hata wewe saa ingine mpe, manake wajua mlimkamua sana yule kijana wa watu. Unaona? Kwa hivyo wazazi wanafaa wa balance. Lakini kijana asiniambie pia haezi kuoa sababu mahari yameitishwa nyingi. Chukua bibi nenda. Manake yuko over 18, hakuna mahali utashikwa tu umeiba. Umetoka kwa hiari yako. Ndio maana kitambo walikuwa watu wakienda kuteka maji wanabebwa wakati wa mababu zetu.
Ndio.
Beba njiani nenda naye. Mahari tutaongea baadaye. Utaongea na huku ashatungwa mimba. Utakataa wewe umregeshe kwako.
Huwezi.
Akili kichwani.
Rise kwa wanandoa, siri za kitandani, uchanganuzi wa taswira mpya ya mapenzi kabla na baada ya corona. Yote haya tegea Love and Lights katika channel ya LavishHat TV on YouTube.